28 na 29. Yesu akasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia, asije akashindwa kuumaliza hata ya kupika mzingi? Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Hayo ni maneno ya Yesu aliyokuwa akiambia watu ya kwamba kila kitu ukifanya, fanya hesabu kwanza ya gharama kabla hujaanza kutenda kitu chochote. Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo. Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo. Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo. Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo. Wewe dada yangu, naona umeanza kukusanya virako eti urudi kwenu kwa sababu ya matatizo, changamoto ya nyumba yako. Umefanya hesabu kweli? Unajua hapa hapa kuna maneno ambayo unapata kwa hii nyumba na kwenu hautaipata. Umelinganisha ukafanya hesabu nzuri. Utafika huko na unaanza tena kuwaza kurudi huko nyumbani. Umefanya hesabu kweli? Umeona huko uzuri? Fanya hesabu kwanza. Naona wewe ndugu nawe umesimama na rungu tu uko na hasira. Unataka kumpika mkeo. Nataka nikuulize. Unajua ubaya ukaa peke yako? Eh? Umefanya hesabu mzuri? Unajua hiyo nyumba wakati wewe hauko huwa inakaa namna gani na inatengenezwa na nani? Fanya hesabu kwanza bwana. Hiyo nyumba kuanzia jioni itaanza kuwa nyumba pana, nyumba kubwa. Hata hautajua kama inakuwaga yako. Unajua mwanamke anaweza kwenda na usingizi bwana, na wewe uka hapa utaanza kutusumbua tumfuate. Na sisi tuko na shughuli zingine. Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo. Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo. Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo. Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo. Hey, we kijana unashangaza bwana. Eti mtu anakupea mia mia uende uharibu maisha ya watu, uende usushe kashia kwa sababu ya mia, alafu anakuita shujaa, eti wewe ni shujaa, uende kuharibu maisha ya watu, ulete kashia. Na yeye amechukua mtoto wake amempeleka nchi za mbali anasoma. Yeye amechukua shujaa wake ameficha, na wewe anakutanganya eti wewe ni shujaa hapa, anahatarisha maisha yako, unakufa, unakufa na maono yako. Kijana, fanya hesabu kwanza. Mia tu imalize maisha yako na maono yako yote. Ai, fanya hesabu kwanza bwana. Yaani huyu jamaa naye kununua mtoto wake alikaa kwa mimba ya mama yake miezi ngapi? Si miezi 9, wewe naye miezi 9. Kwani hawezi kuchukua mia awepe mtoto wake na akuje yeye shujaa alete kashia? Kwa nini bwana?
Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo.
Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo.
Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo.
Fanya hesabu, fanya Mzee, unataka kunywa sumu? Miaka yote hii ni changamoto gani hujawahi kuona? Kunywa sumu katika umri wako huu. Umeuliza wale waliotangulia kuzimu ya kwamba walipokunywa sumu wamepata kupumzika? Na kama hujapata habari kutoka kuzimu, kwa nini huwezi kufanya hesabu kwanza? Maana hujui kwenye unaenda. Na hii umri yote, niliona mzee mmoja katika maisha ambaye aliamua kunywa sumu na akaacha watoto wazuri sana wanaishi usawa wake. Na siku moja msichana mzuri wa yule mzee akaweza kutaka kuoleka, akapata mchumba na wakaanza mipango ya harusi. Harusi ilipoendelea karibu kufikia kufanyika, yule kijana akapata habari kwa majirani ya kwamba jamii hii huwa wanakunywa sumu. Yule kijana akaepa polepole, akamwepa mchumba wake. Mchumba wake aliposikia baadaye na kugundua ya kwamba mumeo amemwacha kwa sababu alisikia habari mbaya, aliharibika mawazo na akawa wazimu maisha yake yote. Na sasa ushuhuda huo ukaharibu jamii hiyo. Nataka nikuulize mzee, umefanya hesabu kweli? Unaacha ushuhuda gani katika jamii?
Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo.
Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo.
Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo.
Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo. We mama, unataka kuanguka kwa maji? Umeuliza wale walioanguka kwa maji mbele yako ya kwamba wanaishi vizuri? Uliwapigia simu? Kama kuna watu walianguka kwa maji, hawajapiga simu, haujajua penye ulienda, wewe unataka kuanguka kwa maji. Kweli hapo umefanya hesabu kweli? Kwani huwezi kujifunza kuvumilia? Kama akina mama kama Naomi, alifiwa na mume wake katika nchi ya ugeni, akafiwa na watoto wake wote, akabaki peke yake, lakini hakutafuta maji, hakutafuta mto. Nataka kusema katika nchi ya Wamoabi hakukuwa na mito kule na visiwa vyenye maji mingi. Nataka kusema hii mto ndio kubwa duniani, ndio maana nataka kuanguka ndani. Hapa mama hujafanya hesabu. Nataka kuacha ushuhuda mbaya. Naomi aliweza kuvumilia na baadaye akamaliza kwa utukufu. Hata nawe ukivumilia, haujui ule uzao Mungu amekupea atakuja namna gani kubariki wewe, naye kuwa mvumilivu.
Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo.
Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo.
Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo.
Fanya hesabu, fanya hesabu, fanya hesabu kabla hujatenda jambo.